Uongozi wa wilaya ya Temeke katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka ya ukusanyaji mapato katika wilaya hiyo umeandaa utaratibu wa kutoa elimu kwa wafanyabiashara katika eneo hilo, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Godwin Gondwe amewataka wafanyabiashara hao kutoa ushirikiano kwa wawezeshaji wa elimu hiyo, huku akisisitiza kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya wafanyabiashara hao.
Kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji katika wilaya yetu ya Temeke na Tanzania nzima, sababu itakuwa Tanzania nzima mlango kwa mlango. Kwa hiyo watakuja kukupa elimu, hawaji kukukamata. Watakuja kukupa elimu, hawaji kufunga biashara yako. Watakuja kukupa elimu, hawaji kukuondoa kwenye eneo lako la biashara au kukuongezea mambo mengine ambayo yataharibu biashara yako. Hapana. Hapa ni elimu ili kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji. Na uwekezaji, tukizungumzia uwekezaji, tuzungumzie uwekezaji kutoka mbali. Wewe huyo huyo Mtanzania katika biashara yako hiyo ya ujasiriamali, huo ndio uwekezaji wenyewe. Utaanza hatua moja ya chini, utakuja ya kati, utakwenda ya juu. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyabiashara wilaya Temeke, tutoe ushirikiano kwa timu bora kabisa kutoka TRA.
Lakini vipi kuhusu wale wenye changamoto mbalimbali za ulemavu? Serikali imejipangaje kuhakikisha kuwa elimu hiyo kwa walipa kodi inawafikia?
Sasa hili la mawasiliano sasa kwa upande wa TRA, hata kama wajaanza sasa, mimi naomba nielekeze kwa watu, maana mimi serikali kwa upande wa Temeke ambayo imekaa kimkoa kikodi, mimi nasimamia shughuli zote za serikali wilaya Temeke. Sasa kikodi ni mkoa. Nitoe tu maelekezo kwa TRA ambayo iko katika mamlaka yangu kuhakikisha sasa wanazalisha vipeperushi vile na kwenye maeneo yote ya mawasiliano ya umma ambaye ataweza kupokea yale mawasiliano rasmi ya wenye ulemavu. Kwa mfano vipeperushi ambavyo vitakuwa vya nundu, kwa sababu tayari tuna shule zetu ambazo zipo ambazo zinatoa elimu, zinawafundisha watoto wao wa namna hiyo, ili sasa yale maeneo yale ya kimkakati ambayo tunafahamu kuna wafanyabiashara ambayo wana wenye ulemavu ambao wanatakiwa wasome kwa nundu wale, tuwafikishie hayo mawasiliano. Kwa mfano kutunza kumbukumbu zao, kwa kodi imekaa hivi na hivi na hivi, ili waweze kufahamu. Na kwenye eneo hilo washirikiana na manispaa ya Temeke, kitengo cha maendeleo ya jamii, ambayo wao ndio wanafahamu makundi hayo, ili vile vipeperushi visitupwe tupo tu huko, viende moja kwa moja kwa wahusika, kwa sababu wote wanafahamika katika wilaya ya Temeke. Takwimu tunazo, ili iende moja kwa moja na watafahamu kule kwamba wanatakiwa wazalishe kwa kiwango gani ili iweze kuwafikia. Kwa hiyo swali lako ni zuri, na sisi Temeke tunalichukua kwa mtazamo huo.
Meneja wa TRA katika wilaya ya Temeke Paul Walalaze anatueleza utaratibu mzima katika utoaji wa elimu hiyo.
Kwa majina naitwa Paul Walalaze, ni meneja wa TRA wa mkoa wa kodi wa Temeke. Mkoa wa kodi wa Temeke leo tuna furaha sana kwa ajili ya kuanza zoezi letu rasmi la mlango kwa mlango wa kuhakikisha kwamba elimu ya kodi, elimu ya kulipa kodi inawafikia wanatemeke. Ndugu mkuu wa wilaya, hii zoezi tulianza tokea jana, lakini rasmi tunakushukuru sana leo kwa ajili ya kutufungulia, kwa ajili ya kutupa baraka zako ili tuende huko mtaani kwenda kuwafuata wafanyabiashara. Hatujasubiri wafanyabiashara waje tu ofisini. Tumeamua kwamba kuwafuata katika milango yao ya kibiashara kuhakikisha kwamba tunaenda kuwapa elimu. Zoezi letu hili limeanza tarehe 10 ambayo ilikuwa ni jana na litadumu kwa siku 16 mpaka tarehe 26. Ndugu mkuu wa wilaya, tuna bahati sana hili zoezi limepita katika mikoa mbalimbali, lakini ndani ya mkoa wa kodi wa Temeke tunaona kabisa limepewa zaidi ya nusu mwezi. Tuhakikishe kwamba ndani ya hii nusu mwezi ambayo ni siku 16 hizo kwamba hii elimu inawafikia wanatemeke wote. Tukienda kule tutatoa elimu ya jinsi ya kutunza kumbukumbu kama ulivyosema, tutatoa elimu jinsi ya kulipa kodi, na ikumbuke kwamba hii ni awamu ya kwanza ya kulipa kodi ya mapato. Kuna wafanyabiashara ambao wanalipa kodi zao kwa awamu. Awamu hii ya kuanzia Januari mpaka mwezi wa tatu, mwisho ni tarehe 31 mwezi wa tatu. Kwa hiyo tukifika kule tutakumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusu kulipa kodi na kuleta makadirio yao katika ofisi zetu za kodi za ndani ya mkoa wa kodi wa huu wa Temeke. Ndani ya mkoa huu wa kodi wa Temeke tunazo ofisi ambayo iko hapa Keko, tuna ofisi ambayo iko Tazara pale, tuna ofisi ambayo iko Mbagala pamoja na kule Kigamboni. Kama tulivyosema kwamba tuna operate ndani ya mkoa wa kodi. Katika ofisi zetu hizo zote tumejipanga kwamba kila sehemu staff watatoka kwa ajili kwenda kuwafuata wafanyabiashara. Na tunamshukuru sana kamishna mkuu, kuna wasaidizi ambao tumepewa kutoka idara na kitengo cha elimu kwa mlipa kodi ambao tunaamini wenzetu hao tutashirikiana nao kwenda mlango kwa mlango. Kama kuna tatizo lolote linalohusu kodi tutaenda kuyajibu pale.
Kutoka hapa Temeke, Dar es Salaam, Alfred Kavishe, Mlimani TV, elimu kwanza.